Tuna hiyo siku ya tarehe 10, tarehe 25 mwezi wa 12 kwa kila mwaka, ni siku ambayo Wakristo wote ulimwenguni wanakuwa wanaisherekea kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wengi wana maswali mengi kuhusiana na siku hiyo ya kuzaliwa kwa Yesu, kama hiyo tarehe 25 kweli ndani ya Biblia himo au ilikuwa kwaje? Je, hiyo tarehe 25 kweli ndio siku Yesu alikuja duniani kuja kutukomboa?
Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa habari na taarifa kamili jiunge na channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele.
Ninyi mtakaa mule, chakula chenu chote mnakula mle. Mke wako anapiga chakula mnaleta mle. Chakula chote mnakula, mnachangia chakula mle. Bo, sasa wakati wa usiku, kama usiku unaingia, si kila mtu anatoka anaenda kwake, nyumbani kwake.
Ndiyo, ndiyo.
Huyu ambaye anakaa hapa hivi, moto utaisha pale, lakini wazee hawalali. Huyu anaangalia hii manyumba ambayo inaenda upande wa huko, na huyu naye anaangalia hii manyumba ya upande wa huko, na huyu naye ni vile. Akiona usiku, sio utaona bali imeisha lala. Unatoka nyumbani mwako, unafungua mlango, unaenda gonga nyumba ya grand frere wako au jirani.
Ya jirani.
Wazee
Wanakuona,
wewe utajua kwamba kumbe umesha kuwa ndani ya nini.
hawakuoni.
Sasa asubuhi wanakuita, wewe mle uligonga ile nyumba ulienda kufanya. Mimi sutakana. Sasa unajua kwamba hawakukuona.
Hawakukuona. Ndio.
Mwenye lwake alo banakuambia bwana, iwe mara ya kwanza na iwe ya mwisho,
Alwachake utakamata ya mwisho.
mara mbili mara tatu, banaita baba yako, wanakuambia huyu mtoto wako, huyu mtoto ni mtu wa atauisha wengine, ni mharibifu, atauisha.
Ni mharibifu.
Sasa wao wanajua matokeo itakuwa ni kufa, kuisha wengine. Wanaambia wajomba yako, banaenda nao porini, wanakumaliza.
Kwa sababu usipandikize tabia mbovu watu wengine.
Na wajomba wako watakubali, na baba yako hatakuwa na neno la kuambia.
Hivi kweli kwa sasa hivi ile inaweza ikatokea kwa kipindi chetu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Serikali ni lazima ikufuatilie.
Si ndio? Sasa si ndio shida? Na hivi ile ilikuwa ile baraza yao ndio serikali yote, na mambo yote wanamaliza. Na mabinti nao walikuwa na sehemu ile ya kutwanga, sawa, au hapakuwa na mashini hizi za kusaga
Ndio, ilikuwa ni ile vino vile ndio watu walikuwa wanatwanga.
koma vino binti nao wanaambiwa si vizuri mwanamke, hakuna mwanamke ambaye alienda aliolewa bila kuchunguzwa ni bikira.
Okay.
Na waliweka wataalamu wa kuchunguza mabinti, aolewe awe bikira tu. Na ndio maana ile bilinda si wanaoa, waliweka mwanamke binti aolewe kilinda. Kilinda, maana ya kilinda, mama yake amemlinda ubikira. Lakini leo mnanunua virinda vya bure.
Tunapeleka tu kwa sababu ni kitu tulikikuta kipo, sio tunapeleka
Mama alipewa kilinda kwa sababu alilinda ubikira wa mtoto.
mtoto wake. Sasa sisi leo mtoto hayuko hata sawa, si tunapeleka.
Donc kimaadili tumesha tereza,
Hatupo tena,
hatuko tena kwenye rai na raye treni ikirate raye itakwenda wapi?
na ikianguka ikitoka basi tunakufa. Na chanzo ni nini sana? Ni wazee wetu kupungua ama watoto sisi ndo hatusikii?
Naona kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi wazee tumeshindwa na responsibility yetu
Kujisimamia.
kujisimamia. La pili, watoto wetu wakapelekwa na ulimwengu. Unajua hii maendeleo tunasema modernization inakuja kutuharibishia mambo mengi, kwa sababu mambo ambayo wewe haujayaona, hujamwambia mtoto wako, utashituka anakuja kukuambia.
Asha kuambia
Inatoka wapi? Kwenye mtandao.
mtandao.
Leo niseme kwa mfano, mimi nasema mfano wangu, na hiki kitu naambia watumishi wenzangu, maisha yangu ya leo nayaandaa mimi mwenyewe. Wanasema nilivyo leo ni matokeo ya jana.
Ya jana.
Na nitakavyokuwa kesho ni matokeo ya leo.
Ya leo.
Leo inaandaa kesho, na leo imeandaliwa na jana.
Na jana. Ndio.
Wabembe wanasema hivi, nitalea mtoto wangu na mtoto wangu naye atanizika. Biblia inasema mtoto ni urithi.
Hata niwaambie hapa.
Waambie, waambie kabisa, inatakiwa watu waelewe na wajue tunaenda wapi, tumeharibika sana.
Au si. Zaburi ya 127 na wazi. 127 mstari wa 7. Mstari wa 3 na ule wa 4.
Hapo nasema hivi, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Wana ndio urithi wa nani? Bwana. Uzao wa tumbo ni thawabu.
Ndio. Kwa mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujamani.
Wa ujanani.
Wa ujanani, samahani. Wana wa ujanani.
Ndio walivyo wana Wa ujana wako.
wa ujanani.
Heri mtu yule aliye
Heri mtu yule aliyejaza pondo lake hivyo.
Hivyo.
Aliyojaza pondo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Aibu Langoni. Hautaona aibu. Si uliandaa jeshi?
Ndiyo.
Uliandaa jeshi. Nani atakuja kukuchokoza mlangoni?
Hakuna wanajeshi wapo.
Sio wanajeshi watakuwa hapo.
Watoto wangu wapo hapo wananilinda.
Biblia inasema wana ndio urithi wa Mungu.
Urithi wa Mungu.
Kama Mungu atakuwa na watu ambao yeye atarisi, ni wana ambao sisi tumeandaa. Baba yangu na mama yangu niko nasema wako waheri, na kwenye walienda Mungu anawapokea vizuri, kwa sababu ametuandaa vizuri katika maisha ya Kristo. Tulizaliwa nyumbani mwetu tuko watoto 9, wanaume 7, wanawake 2. Sisi sote tuliimba kwaya na mpaka leo wengine wale wanawake wawili mpaka leo wako Wakristo na waimbaji. Na sisi wote nyumbani mwetu kuna mmoja ndio alifariki mapema na mwingine ndio alioa wake wawili. Lakini sisi wote tuko, mimi ni mchungaji nikafanya wengine kuwa wachungaji. Tuko Yamba, si ni mchungaji mdogo yangu.
Ndio.
Moize alikuwa pale sekteri ya 4. Mkubwa yangu. Si wachungaji wote.
Wote.
Na mwingine ameenda mapema ni mwalimu wa kanisa.
Yule aliyeoa wake wawili, yani vile yeye sio Mkristo.
Sio Mkristo.
Alijitoa Mkristo.
Alijitoa Mkristo. Na siku aliona nilimwambia bwana tunanawa maji.
Yeye ndo alikuwa mdogo wako au naye alikuwa?
Mdogo yake ya Yamba ndio anafuata Yamba.
Hapo nitarudi. Nitarudi hapo kwenye hiyo swali.
Sasa unasikia?
Ndi?
Mimi na mimi nikajitahidi watoto ni wale kwa jasho. Mimi nilikuwa na fimbo mkononi. Nyumbani mwangu mpaka leo kuna fimbo iko pale.
Unapiga?
Napiga. Sababu Biblia inaniambia usimnyime mtoto wako fimbo.
Biblia inaruhusu. Fimbo. Ndio, hiyo ni kweli.
Ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Lakini utamuokoa na moto wa jehanamu. Bora nimpige nimuokoe na moto wa jehanamu.
Sawa sawa.
Maandiko anasema hivi. Anasema hivi Methali 22:6. Mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa mtu mzima. Ile fimbo yangu mimi na mama huyu imenisaidia. Mtoto wangu wa kwanza huyu shuta hapa. Davi Alifunga mariage.
Davi.
Mwenye kufunga mariage ni Mboke. Wa pili Moses akafunga mariage.
Moise.
Watatu Martin alienda Ulaya akafunga mariage. Wa nne binti yangu anaolewa hapa Muode alifunga Na ule binti wetu siku moja, kuna kipindi kulikuwa shirika ile walisema waliita GKK.
Ode. Mariage. Okay. GKK, jifunze kutoka kwangu.
Siku moja tuko pale kwetu Kukie, tukaona Watanzania wanafika pale na yeye binti wanamleta mkono. Sawa, alikuwa anauliza wamwambie nani anapigwa fimbo nyumbani? Ule binti wetu akasema mimi baba na mama wananiwekea fimbo.
Wananipiga fimbo sana.
Akamleta pale. Akasema wewe ndio, ninyi ndio wazazi wa Suzana. Akasema ndio wazazi. Tukawapa viti wakakaa. Akatuambia ninyi kwa nini mnapiga Suzana fimbo? Mimi nijaribu kuongea, mama akasema wewe usiende haraka, uache mimi niongee. Akaenda nyumbani akachukua fimbo ya kekeli. Aseme Suzana ni mkweli. Kama aliwaambia anapigwa fimbo, ni ukweli.
Anachapwa.
Na fimbo yenyewe ndio
Ndio hiyo.
Kwa nini mnapiga Suzana fimbo? Hamjua kama Suzana ni mtoto wa shirika, wanasema hivi hivi, wanasema hivi.
Ana haki nini?
Mama akaeleza, mimi nikawaambia, nikaenda nyumbani nikachukua Biblia nikamwambia some hapa, maandiko inasema usinyime mtoto ukimpiga fimbo hata kufa, lakini utamwokoa na moto wa jehanamu.
Fimbo.
Nataka niende na mtoto wangu mbinguni, sipendi nimwache.
Ni muache kwenye moto, ateketee kwenye moto ya jehanamu.
Ya pili naambiwa hivi, nimlee katika mafundisho mazuri, kwa sababu hata ile maadili ambayo nitamlea hata iache hata atakapokuwa mtu mzima. Kuna siku moja mimi nguvu zitaisha, lakini nitategemea hawa watoto.
Watoto ndio.
Lakini wakati watakapokuwa walevi, wavuta bangi, yale matokeo yote watayaleta kwangu, na kesho nitakufa na pressure. Ndio maana watu wengi wanafariki, wanaume tunakufa wengi, si kwamba tunakufa kifo cha Mungu, ni matokeo ya jinsi tulivyojiandaa. Jana yetu haikuwa vizuri, unaona kule.
Haikuwa vizuri. Ndio.
Lakini leo mimi nakwambia hakika, kipindi nilitoka hapo, walinitoa hapa, walisema alichukua hela pesa zote za kanisa, anafungua, siona kuna atelier pale ya mati nini ya watoto wangu.
Hapo naona.
Huyu shuta ana nani yake pale, studio yake na Kongo, ananunua na viwanja na kila kitu.
Ndio.
Ninawaambia na ninyi mmeshaingia, si mnunue na ninyi mfungue materie kama hapa ndio kwenye kunatoka ile materie.
Kama gisi kunatoka ile materie na nyie fungueni.
Nililea watoto katika maadili mazuri, kimaadili, kiroho, alafu naanza kula matokeo, matunda yao.
Sawa sawa. Ulijiandaa.
Hivi hii yote miaka, mwezi wa pili tulikuwa Burundi, Bujumbura, mimi na mama. Mwezi wa saba nikafanya ajali na pikipiki. Niko na pikipiki, si mnaona natembea kwenye pikipiki. Ni wanakuja nipa na tu funguo hizo. Sijui ilinunuliwa lini, napewa funguo.
Mzee, chukua hapa chuma hichi uanze kutembelea.
Wakiona iko sawa wanaibadilisha, wanaleta ingine mpya. Lakini sasa ndio wengi, ndio wachungaji wangu wanapata hivi.
Hapana. Hapana.
Sasa sababu gani?
Ndio kulea,
Tulishindwa kulea. Tulishindwa kuandaa leo yetu.
kuandaa.
Na ni kweli hivi kabisa. Na kwa pale jana niliwaambia hii nyumba imeshabomoka na pasha au mwaka na pasha nipate. Hivi wanaanza mabudget. Wanaanza, mzee umetuambia hivyo, tuambie hii nyumba itagharamia ngapi? Nikamwambia mimi sio fundi wa kujenga, lakini nataka nyumba iwe ya bati 60. Unasikia kule wenyewe hivi wako pale, sisi mi ndio nitaleta plani, mimi nitafanya hivi na matofali na nini, nitashituka na kuja kukaa kwenye. Donc jibu langu ni kwamba sisi tulishindwa.
Kulea.
Maadili inaharibika kwanza, sisi wazazi tunashindwa kujisimamia, kusimama kwenye wajibu wetu. Ya pili, kanisa, sisi wachungaji na sisi tunashindwa, sababu ile nyumba za mabaraza sisi zilivunjika, kuna baki nyumba gani moja ya Rugunga, ndio ile kanisa. Sasa tunaosimama kwenye madhabahu tunasimamia maadili vizuri. Nikisimama kuambia watu juu ya maadili, sino wanaanza kuniambia watoto wako, mbona watoto wako? Kama watoto wangu hawako sawa kwenye maadili, kweli nitafundisha vizuri yale maadili?
Hapana.
Amna. Na ya tatu, watoto wenyewe wamekumbwa na dunia. Tumezaliwa kwenye kipindi kibaya, tumezaa watoto kipindi kibaya, kipindi cha maendeleo.
Ya maendeleo.
Hivi katoto kangu kadogo hivi ndio kakade ketu. Hivi tulishituka yuko Bujumbura. Ameanza hivi vitu vya masimu simu simu simu, na yeye anakuwa shuta, anapeleka wasanii kule kwenda kushuti. Unaona kule? Lakini kwenye kipindi chetu haikuwa hivyo. Uende wapi?
Utoke kwanza uzungukie wapi?
Uende wapi?
Ukitoka shuleni we ni pale nyumbani.
Nawaza ni vile ninaweza nikajibia.
Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri mpaka sasa baba bado anatupatia majibu ya maswali yetu, na sisi jamani bado hatujamaliza leo mpaka hatutafika mwisho, lakini pale kwa tutaishia, nafikiri tutakuwa tuko na jambo kubwa sana ambalo tutajifunza. Tuna hiyo siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 kwa kila mwaka, ni siku ambayo Wakristo wote ulimwenguni wanakuwa wanaisherekea kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wengi wana maswali mengi kuhusiana na siku hiyo ya kuzaliwa kwa Yesu, kama hiyo tarehe 25 kweli ndani ya Biblia himo au ilikuwa kwaje? Je, hiyo tarehe 25 kweli ndio siku Yesu alikuja duniani kuja kutukomboa?
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.